Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya biashara. Kahama. Wakulima, wafanyabiashara na wajasiriamali wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kuachana na mikopo holela inayotolewa na baadhi ya watu binafsi kutokana na kuwa na masharti magumu ambayo yanasababisha kushindwa kupiga hatua na mali zao kuchukuliwa kutokana na kushindwa kulipa mikopo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wakizungumza kwenye uzinduzi wa Equity Biashara Club, baadhi ya wajasiriamali na wafanyabiashara wilayani Kahama wamesema uwepo wa taasisi za fedha itasaidia kuondoa changamoto ya kupata mikopo umiza na wao kupata fursa ya kukuza mitaji yao.
Tumejifunza masuala ya biashara. Kwanza tumepata fursa ya kuletewa mwalimu wa kutufundisha namna ya kuweza kusimama na biashara, kwamba akili zetu zifike mahali zizidi biashara yetu, sio biashara yetu izidi akili zetu. Na changamoto, kwa nini sasa inafika mahali watu wanaona kwamba mikopo haina faida na kwa nini wakope na kadhalika.
Nao wametufundisha habari ya jinsi ya kumanage pesa tunazozipata, tulizo nazo, tunazokopa, kwa sababu tulichokiona ni kwamba makampuni mengi yanafeli kwa kuwa yanakosa management nzuri.
Benki hizi ni muhimu kwa wafanyabiashara kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kupitisha miamala yako benki. Hiyo inatusaidia hata sisi wafanyabiashara kuelewa biashara inakuwa ama biashara inashuka, kwa sababu unakuwa unapata takwimu na namba kamili, lakini pia kwa mambo ya mikopo.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kahama Julius Chagama akizindua Equity Biashara Club amewataka kutumia taasisi za fedha ili kuepuka mikopo umiza ambayo imekuwa ni changamoto hata kwa watumishi wa umma.
Ambazo kuna makampuni ambayo yalianzaanza hapa Kahama na bado yapo ambayo wanakopesha na zile ukopeshaji wao unaumiza watumishi wa umma, wa walimu na kadhalika. Ulikuta ile mikopo yao ilikuwa inaumiza kwa sababu watumishi wengine kipindi hicho walikuwa wanabidi ampe kadi yake ya benki akae nayo, na unakuta ana makato ni makubwa na anaweza akakata akamaliza, lakini bado akaendelea kumkata yule mtu ambaye amekopa. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba faida kubwa ambayo inatakiwa watumishi na wengineo wafanyabiashara ni kwamba waje kwenye benki ambazo ni rasmi kama hii Equity.
Naye meneja wa benki ya Equity tawi la Kahama Beatus Tesha amesema wamelenga kuwawezesha wakulima, wachimbaji wa madini na wafanyabiashara kukuza shughuli zao.
Kumekuwa na changamoto kwenye soko ambapo mara nyingi sana hasa watu wa kada ya chini wamekuwa wakilalamika gharama za uendeshaji wa akaunti katika mabenki ni kubwa sana. Kwa hiyo Equity imeleta suluhisho kwa maana ya kwamba ukifungua akaunti umeacha shilingi 10,000, ukikaa hata miezi miwili mitatu hata mwaka, ukija basi ukiangalia salio lako litabaki kuwa ni shilingi 10,000. Kumekuwa na kilio kwenye soko kwamba wajasiriamali wadogo wadogo akienda benki kuomba mkopo, masharti anayopewa anashindwa kuyatimiza. Equity kwa vile kauli mbiu yetu ni kuboresha maisha, basi tumesema tuanze kuboresha kuanzia mtu aliyepo chini mpaka mtu aliyepo kwenye nafasi ya juu kabisa.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.